Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 We glorify your holy name. You are worthy. Hallelujah. Hallelujah. The Lamb of God. Receive the glory. Receive the honor. No one is like you. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Haleluya. Kama vile Alfa na umefika wakati kama Omega.
As and then you like Omega,
Nimekukaribisha tena Baba, nimekuomba Mungu wangu kwa ajili ya mama huyu amefungua moyo wake, kwa ajili ya kaka huyu amefungua moyo wake.
I invite you again, and I pray as because of that you have opened, Father, I believe
Baba, nimeamini una uwezo wa kugusa ndugu yangu, una uwezo wa kubadilisha maisha yake, una uwezo wa kubadilisha nyumba yake.
you can touch change
Baba, umguse sasa hivi. Baba, mubadilishe sasa hivi. Baba, mupatie sawa na imani yake. Pokea sawa na imani yako. Pokea vile unaomba. Pokea toka kwa Bwana. Pokea zawadi ya Bwana. Asante Bwana, asante Baba. Nimekushukuru Mungu, nimekushukuru Alfa na Omega kwa kuwa pamoja nasi. Baba, uinuliwe kwa kujibu kila mmoja. Baba, uinuliwe kwa kutusikiliza. Tunaomba Baba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mmoja aseme amen, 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 amen. Asante. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Takuwa haraka sana ijapo muda.
I'll be fast because of the time.
Haleluya. Tutafungua katika Injili ya Luka,
We're going to open our Bible, Luke,
Luka sura 8
Luke chapter 8,
mstari 43 mpaka 48.
verse 43 through
48.
48.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa katika Bwana,
My beloved in Jesus Christ.
ndugu mpendwa katika Bwana,
My beloved in Lord.
na ni hadithi ambayo tunaijua kwa wingi,
This is the story that we know before.
bali siku ya leo ninaamini Roho Mtakatifu
But for today, I believe the Holy Spirit
atatufundisha munjia ingine,
will teach us in another way.
na neno itakuwa mpya kwetu,
And that word will be new to us.
na neno itakuwa kwa ajili ya kukuhusu wewe.
And that word will be for you.
Ndugu yangu mpendwa, haukuja hapa kwa ajili ya kupitisha muda,
My beloved, you didn't come here to lose your time.
haukuja hapa kwa ajili ya kukaa tu,
You didn't come here to just sit down.
haukuja hapa sababu umekosa kitu cha kufanya nyumbani.
You didn't come here because you don't have anything to do at home.
Unaweza sema nilikuja sababu nilipenda kuja,
You could say that I came because I just wanted to be here.
sababu ungekuwa kutaka kwako haungefika hapa.
If it will be your will, you wouldn't be here.
Ninatumaini kuna mtu mmoja aliye nyuma yako aliyeweka hiyo nia ndani mwako ili uweze kupatikana mahali hapa.
I have hope that there is someone who's behind you, who put that will to be so you can be here today.
Na neno la leo inatuambia kuhusu mwanamke mmoja mjane.
And the word for today is telling us about a woman, a widow woman.
Widow. Haleluya. Biblia inasema
The Bible says
mwanamke alikuwa mjane,
that woman was a widow,
bali alikuwa na tatizo
and he had problems.
na alikuwa na magonjwa ya damu tangia miaka 12.
He had sickness of blood from 12 years old for a very long time.
Ni muda mrefu sana, miaka 12 alikuwa kwa hali ya magonjwa,
For 12 years old, he was just in sickness.
alikuwa kwa hali ya shida.
He was in a very, very dangerous situation.
Nafikiri nimesha kuwapatia neno hili wakati iliyopita,
I think I already give you guys these words.
bali mbele ya mimi kuendelea,
Before I continue,
nitapenda wewe dada yangu, nitapenda wewe kaka yangu, na nitapenda wewe ndugu yangu, ujiweke kufasi ya mwanamke kama huyu,
I would like you, my sister. I would like you, my brother. And I would like you, my beloved, to put yourself in that person as that woman.
sababu ni mtu aligonjwa,
Because it was a person who's sick.
na hiyo magonjwa mwanamke huyu alikuwa nayo.
And those sickness that she had,
Kwa kawaida katika Israeli,
as usually in Israel,
mtu akigonjwa magonjwa kama haya,
if someone has that kind of sickness,
wamemkamata kuwa kama vile mchafu,
they take him as a dirty person.
na haruhusiwi hata kukaa na watu.
And they don't allow her to see with people.
Hata akiwa na mume, mume wake haruhusiwi hata kumgusa,
Even if she has a husband, her husband is not allowed to touch her
sababu alikuwa mchafu.
because she was dirty.
Na Biblia haikutuambia kama mama huyu alikuwa na watoto,
And the Bible didn't tell us that that woman had children.
alikuwa mchafu,
She was dirty.
ameachiliwa na watu wote, ndugu zake wamemwacha,
All the people rejected her. Even her family members.
hakukuwa tena naheshimika.
She wasn't being respected with people.
Alikuwa mtu wa kudharauliwa na watu wote.
All people rejected her.
Sio sababu alipenda watu wamdharau,
It's not because she wanted people to reject her.
sio sababu alipenda watu wamtupilie,
It's not because she wanted people to separate from her.
na sio sababu alipenda kugonjwa,
And it's not because she wanted to have those sickness.
sio sababu alipenda kugonjwa,
It's not because she wanted to be sick.
bali alipata magonjwa sio kwa nia yake,
But she had those problems. It's not for her will.
bali magonjwa alikuja,
But those sickness just came.
na kwa sababu ya magonjwa akakataliwa.
And because of those sickness, she was rejected.
Nina swali moja.
And I have one question.
Je, ingelikuwa wewe ingekuwa namna gani?
If that was you, what was it be like?
Inawezekana hakuna hata mtu alikuwa anamsalimia,
It might be there were no one who was
Inawezekana hapakuwa mtu alikuwa anamtembelea.
It might be no one who visited her.
Inawezekana akipita njiani watu wanamkimbia.
It might be when she passed in the way, people are running away from her.
Ingelikuwa wewe, jitie kufasi yule mwanamke.
If that was you, just put yourself at that place.
Leo mtu akikutukana tu neno moja umewaka hasira.
Today, if someone insults you just one word, you get angry.
Ukisalimia mtu amekataa kuitika jambo yako, unasikia vibaya.
If you greet someone and then they don't answer you back, you feel bad.
Unaenda mbele ya watu, watu wanakukimbia.
You go before people and people will run away from you.
Ingekuwa wewe ungesema namna gani?
If that would be you, what would you do?
Napenda usikie maumivu ilikuwa na mwanamke huyo.
I want you to feel the same pain that the woman felt.
Napenda usikie uzito wa shida ya mwanamke huyo.
I want you to feel that hurt of problems she had.
Mateso gani ulipata unaweza linganisha na shida ya mwanamke huyo?
How many troubles you have that you will
Compare.
compare them as the problems that woman had.
Na sio tu watu walimkimbia,
It's not that people ran away from her, but the Bible says
bali Biblia inasema alijaribu apate matibabu akupata.
she tried to get healed, but she couldn't.
Biblia inasema aliuzisha vyake mali yake yote, lakini hakupata uponyaji.
The Bible says she sold everything, but she couldn't get any help.
Biblia inasema alienda kwa wadokta na wadokta ili apate matibabu, bali hakupata.
The Bible says she went to all doctors to get healed, but she couldn't.
Ndugu yangu mpendwa, leo uko hata nafasi ya kukaa,
My beloved, today you have even the time to sleep.
bali mwanamke huyo aliuzisha vyote.
But that woman sold everything she had.
Leo uko nafasi ya kulala,
Today you have a place to sleep.
lakini mwanamke huyo aliuzisha vyote.
But that woman sold everything.
Sikia uzito wa shida ya mama huyo.
Feel the same pain of that woman.
Oh Jesus, Jesus. Huyu mama aliteseka.
That woman was very, very in trouble.
Kama unaona Biblia inasema mtu kama huyu ni sababu alipata shida ya ajabu.
If you see the Bible is talking about this woman, it means that she had a very problem.
Na hiyo shida haikuwa siku moja tu.
And that problem was just one day.
Na hiyo shida haikuwa siku mbili tu.
And that problem was not just 2 days.
Haikuwa hata mwezi mmoja.
It wasn't just for 1 month.
Haikuwa hata mwaka mmoja.
It wasn't just for 1 year.
Bali shida ya huyu mama miaka 12
But that problem of her, it was for 12 years old.
mumateso, kwa kilio, kwa huzuni, kwa kukataliwa, kwa kutupiliwa, kwa hali ya uchafu.
Just in problem. Crying, in pain, being rejected. People rejecting her just because of her dirty situation.
Ingelikuwa wewe.
If it would be you,
Ndugu yangu mpendwa,
my beloved,
ilifika siku moja,
it was one day,
haleluya, ilifika siku moja,
it was one day,
kulikuwa wanaume mmoja
there were one man,
alimkimbilia Yesu,
he ran through Jesus,
akamwambia, kwa mtoto yangu anagonjwa nyumbani,
and he told him, my child is sick at home.
sasa njoo uende ukamponyeshe.
So come and heal him.
Sasa huyo mtu anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareti
But that person is called Jesus Christ of Nazareth.
alikuwa akitembea katika njia yake.
He was walking through his way,
Alianza enda kwa kuponyesha yule mtoto alikuwa mgonjwa.
and he went to that family. There was a child was sick.
Napenda usikilize vizuri.
I want you to listen.
Yesu alikuwa anaenda kwa yule mtoto alikuwa mgonjwa.
Jesus was going to that sickness child.
Hakuwa anaenda kunyumba ya yule mwanamke mgonjwa,
He didn't went to the woman who was sick,
bali alienda kwa yule mtoto, ule mzazi aliyemuita juu ya mtoto yake amegonjwa.
but he went to that child who was sick.
Bali katika njia yake
But on his way,
huyu mwanamke akamfuata Yesu njiani. Haleluya.
that woman followed Jesus on his way.
Yesu hakuwa anaenda kunyumba ya ule mwanamke mgonjwa.
Jesus was not going to her house.
Yesu alikuwa mu mission ingine,
Jesus was on another mission.
bali katika njia yake Biblia inasema
But on his way, the Bible says,
Wakati Yesu alikuwa anatembea, kulikuwa kundi la watu wengi sana
When Jesus was walking, there were a lot of people, group of people.
walikuwa wakimfuata Yesu.
They were all following Jesus.
Sasa mwanamke alitafuta njia ili amfikie Yesu.
But the woman, he tried hard to find a way to follow Jesus.
Biblia inasema mwanamke alisema ya kwamba ndani mwake,
The Bible says, the woman said that inside her,
tafadhali. Okay. Mwanamke akasema moyoni mwake,
the woman said in her heart,
niende tu niguse pindo la nguo yake,
if I could just go and touch half of his dress, I will get healed.
mimi nitapona. Hakuna mtu alimwambia, hakuna mtu alimsukuma, but alisema niende tu niguse pindo la nguo la Yesu.
No one told her. No one pushed her. But she just said from her heart just to go and touch the side of Jesus' dress.
Biblia inasema wakati mwanamke alimgusa Yesu hiyo nguo
The Bible says when the woman touched Jesus' clothes,
na akapata kupona pale pale, akapona, akapokea uponyaji wake, ambayo shida ilikuwa miaka 12.
and she get healed at that time. And she get healed. And she received that she has problem for a long time.
Mwanamke akapata uponyaji, hapana baada ya saa 2, hapana baada ya dakika 5, pale pale akapona, pale pale akapona.
And she get healed. It's not after 2 hours. It's not after 2 minutes. At that same time, she get healed. At the same time, she get healed.
Kisha Yesu akasimama.
Then Jesus stand up.
Biblia inasema Yesu akageukia mkutano akisema, ni nani anayenigusa?
The Bible says, Jesus stood and then he looked back and said, who touched me?
Mimi nampenda Peter sana.
I love Peter.
Peter kasimama akasema, Bwana, unamaanisha nini?
Peter stood and said, Jesus, Father, what do you mean?
Kuna watu wengi, unaona jinsi watu wanakugusa,
There are many people. And you see how people are touching you.
watu wanakusukuma.
People are pushing you.
Namna gani utasema kuna mtu amenigusa?
How can you say, who touched me?
Sikia sasa, tunaingia katika roho ya neno.
Listen, now we're going to the spirit of the word.
Utasema namna gani mtu amenigusa?
How could you say, who touched me?
Kila mtu anamgusa Yesu, watu waliona wamemgusa.
Everyone was touching him, everyone who saw him.
Lakini Yesu alisema moja amenigusa.
But Jesus, but he said, one person touched me,
Ndugu yangu mpendwa, Yesu akasema tena, sababu nimesikia nguvu moja imepunguka toka ndani mwangu.
my beloved. Jesus said, because I can feel some
Power
of powers is coming through my body, out of my body.
out from my body. Hallelujah.
Amen.
Nilipenda kukwambia ndugu,
I would like to tell you that.
nilipenda kukwambia kitu cha muhimu.
I would like to tell you the very important thing.
Katika mkutano wa Yesu
At that conference of Jesus,
mulikuwa wafuasi wa Yesu,
there were disciples of God.
kulikuwa watu wa makanisa,
There were people from church.
kulikuwa waaminifu,
There were people who believers.
kulikuwa wa priest, wa kohani,
There were
priest.
priests.
Wote walikuwa katika hiyo njia kwenda na Yesu.
They were all on the way to go with Jesus.
Ijapo walimgusa Yesu,
Even though they touched Jesus,
Yesu hakusikia mguso ya wale watu.
but Jesus didn't feel the touch when they touched him.
Kulikuwa watu wenye heshima kubwa,
There were people with their respect.
kulikuwa watu wenye kujulikana sana,
There were people who were very famous.
walikuwa wakimgusa Yesu, lakini Yesu hakusikia mguso wake.
They touched Jesus, but he didn't feel anything.
Asijui walitembea na Yesu distance gani.
I don't know how they walked with Jesus. I don't know how this.
Sikiliza vizuri tafadhali.
Listen.
Sijui walitembea urefu gani, combien de kilomètres,
I don't know how many distance they walked.
lakini Yesu hakureconnect, hakutambua mguso wao.
But Jesus didn't recognize their touching.
Ndugu yangu mpendwa, inawezekana katika kanisa, inawezekana katika nyumba yako, inawezekana katika kazi yako, inawezekana katika maisha yako.
My beloved, it might be in the church, it might be in your house, it might be in your work, it might be in your life.
Kila mmoja amejua kwamba wewe ni Mkristo.
Everyone knows that you're a Christian.
Kila mmoja amejua kwamba wewe umemwamini Mungu.
Everyone knows that you believe in God.
Kila mmoja amejua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Everyone knows that you're a servant of God.
Kila mmoja amejua kwamba wewe unamfanyia Bwana kazi usiku na mchana.
Everyone knows that you're working for God day.
Kila mmoja amejua kwamba wewe unamwimbia Mungu.
Everyone knows that you sing for God.
Kila mmoja amejua kwamba wewe ni mhubiri.
Everyone knows that you're a preacher.
Nitapenda kukuuliza, ndiyo watu wanajua kazi unaofanya.
I would like to ask you. Yes, people knows what you do.
Ndiyo watu wanajua wewe ni mhubiri.
People know that you're a preacher.
Ndiyo watu wanajua wewe ni Mkristo.
People know that you're a Christian.
Ndiyo watu wanajua unahubiri neno na unamwimbia Bwana.
People know that you preach the word of God and you sing for Him.
Nina swali moja kabla ya mimi kuendelea.
I have one question before I continue.
Je, Mungu anatambua hiyo utumishi wako?
Does God recognize that's your problem?
Je, Mungu anatambua huyo Ukristo wako?
Does God recognize your Christian?
Je, Mungu ametambua maisha ya Ukristo unayotangaza kila siku?
Does God recognize your life of Christian?
Ndugu yangu mpendwa, hiyo neno yalinipatia uoga.
My beloved, that word gave me
Neno hili ilinipatia uoga.
I was very scared for that word.
Kusikia Yesu anasema hakuna mtu alinigusa isipokuwa mwanamke huyu.
To hear that Jesus said, to hear he said that no one touched me, that
Nilitafuta kukuambia hivi,
I won't tell you.
Yesu, tunaweza kuwa watu 1000 katika kanisa,
We can be thousands of people in the church,
bali Bwana anaweza kurekonetre mtu mmoja tu,
but God can only recognize one person.
mtu mmoja tu.
Only one person.
Tutajitangaza sisi wote kuwa Wakristo,
We can inform people that we're Christians,
bali Bwana anaweza kusema hapa hakuna Wakristo, bali nimeona mama mmoja tu, bali nimemuona kaka mmoja tu.
but God can say that no one is a Christian. But I only see one woman. I only see one man.
Hawa wote wamekuja kumshindikiza huyu.
All these people, they just follow these people.
Hawa wote wamekuja kupitisha muda.
All these people, they just come here to waste their time.
Hawa wote hawaniabudu vile ninavyotaka.
All these people, they're not praising me the way I want.
Hawa wote hawanitumikie vile ninavyotaka.
All these people, they're not serving me the way I want.
Hawa wote hawajinyenyekezi mbele yangu.
All these people, they're not surrender before me.
Hawa wote hawaombi vile ninatamani.
All these people, they don't pray the way I want them to pray.
Walikuwa watu wengi,
There were many, many people.
walikuwa watu wengi.
There were too many people.
Neno hili ilinipatia woga.
This word scared me.
Neno hili ilinipatia woga.
This word scared me.
Ya kwanza, sio kusema sababu unajiita Mkristo ya kwamba uko Mkristo.
The first thing is not to say that you say you're Christian and that means you're Christian.
Sio kusema sababu unachukua Biblia kwamba uko mtumishi wa Mungu.
It's not that you say because you know the Bible that you're the servant of God.
Sio kusema sababu unapanda madhabahuni kuimba kwamba uko unamwimbia Mungu katika roho na katika kweli.
It doesn't mean that when you come up here and sing for God and you say that you're singing for Him for your whole heart and for your, God says,
Yesu amesema, kila siku nawakumbusha neno hili, wengi watakuja kwa jina langu
I always remind you this word. Many people will come through my name
na watapoteza wengi.
and they will get other people get lost.
They will deceive many people.
They will deceive other people.
Ndugu yangu mpendwa,
My beloved,
siku ya leo sisi wote tunamngoja Yesu.
for today, we're all waiting for Jesus.
Tatizo tunayo,
The problem we have,
kama Yesu ameweza kutambua watu wawili au mtu mmoja,
if Jesus can recognize two people or one person,
sio kusema kwamba ni yeye ametukataa,
it doesn't mean that he rejected her.
bali ni sisi tunaenda kinyume sana ya neno lake.
But it's Who are not following his word.
Hizo tunayo
The problem we have as Christians,
kama Wakristo, tunatembea na kitu inaitwa mu Kifaransa apparence.
we work with things that are called appearance.
Tunatembea na tukiangalia vile vinaonekana kwa nje,
And we see from the appearance.
bali vile vinavyofichama ndani hatujui.
But what is inside, what is hiding inside us, we don't know.
Wakati tukiona hiyo mkutano ilikuwa natembea na Yesu,
When we see that that group was walking with Jesus,
tunaweza sema ni watu wanatembea na Yesu, ni watumishi wa Mungu wanatembea na Yesu, ni waimbaji wanatembea na Yesu.
we could say there were people who were walking. There were servants of God who walked with. There are singers who walked with.
Ijapo walitembea na Yesu,
Even they walked with God.
bali Yesu hakuweza kuwatambua.
But Jesus didn't recognize them.
Yesu hakuweza kuwatambua.
He didn't recognize them.
Ndugu yangu mpendwa, nitapenda usikie uzito wa neno kama hili.
My beloved, I will want you to take this word.
Unaweza sema tunaufanyia Bwana kazi. Je, Mungu ana reconnect hiyo kazi tunafanya?
You could say that we're working for Jesus, and then does Jesus recognize what you're doing for him?
Tunakuwa natembea na majina ya makanisa yetu,
We work with the names of our church.
sio ile Bwana anayotamani kwetu.
It's not that what God wants from us.
Jina la makanisa yetu sio ile Yesu anayotamani kwetu.
The name of our church is not what God wants from us.
Wingi wa makanisa yetu sio ile Yesu anayotamani.
The many of church that we have is not what Jesus wants from us.
Kanisa yetu ni mkubwa sana, sio ile Yesu yuko natamani.
Our church is very big. It's not that what Jesus wants from you.
Ndugu yangu, sio ile Yesu yuko natamani.
It's not that what Jesus wants from you.
Ninasema tena, sio yale Yesu yuko natamani.
When I said again, it's not what Jesus wants from you.
Tunatembea na macheo yetu tunayo makanisani.
We're walking with all our honors,
Mimi niko Cairo.
our titles.
Tunatembea na macheo zetu za makanisa.
We're walking with our titles.
Mimi kanisani niko mtu fulani, mimi ndiyo nimechunga hazina, mimi ndiye sekretari, mimi ndiye nasimamia kwaya, mimi ndiye pastere mkubwa, mimi ndiye mchungaji nasimamia kitu fulani.
That in the church I'm somebody. In the church I'm this. In the church I'm a writer. In the church I am the choir. In the church I'm the big church. Oh, in the church I am the pastor who stands for this.
Tunatembea na macheo zetu.
We're walking with our titles.
Je, uko Mkristo?
Are you really a Christian?
Ndiyo, niko Mkristo, Biblia yangu hii.
And you say, yes, I'm a Christian. This is my Bible.
Je, uko Mkristo?
Are you really a Christian?
Haujuaki kama niko Mkristo, kaulize kukanisa fulani.
You don't know if I'm a Christian, you can go and ask people.
Ni mimi ndiye nasimamiaka maabudu, sifa na maabudu.
It's me who stands for the praising and worship God.
Tunatembea na macheo zetu,
We walk with our tires.
tunatembea na majina ya wachungaji wetu.
We walk with the names of our pastors.
Pasteri wangu ni pasteri mkubwa mjini yote namjua.
My pastor is a very famous pastor.
Ule pasteri anakuwaka hivi, ndio pasteri wangu, mchungaji wangu.
Everybody knows him. This pastor is like this. This is my pastor.
Tunajivunia vitu visivyokuwa vya thamani machoni pa Bwana.
We just want the things that are not important before God.
Tunajivunia hata lugha ambayo tunajua.
We just take ourselves proud because of the language we speak.
Tunajivunia hata kabila, hiyo kanisa ni ya kabila yetu.
We're being proud because of this church is from our culture.
Sitaenda kwa hiyo kanisa juu mchungaji sio kabila yangu.
I will not go to the church because that pastor is not from my culture.
Juu ule si ndugu yangu, mchungaji si ndugu yangu.
They're not my family members, so I won't go.
Sitaenda kwa hiyo kanisa.
So I won't go to the church.
Na tunatangaza tunatembea na Yesu.
And we inform people that we're walking with Jesus.
Ndugu yangu mpendwa, fanya angalisho.
My beloved, be careful.
Fanya angalisho.
Be careful.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tunajivunia madon spirituel, vipawa vya Roho Mtakatifu.
We're proud because of the power we have.
The gift of the Holy Spirit.
The gift of the Holy Spirit we have.
Tunajivunia vipawa vya Roho Mtakatifu.
We are proud because of the power, the gift of the Holy Spirit.
Mimi najua kusema kwa lugha.
I know how to speak in languages.
Mimi najua kutoa unabii.
I know how to,
Sababu najua kutoa unabii, unakuwa nabii.
and because you know how to pray, prophesy, you become a prophet.
Hiyo ni kujidanganya.
That is not true.
Tunajivunia vitu ambayo hatukupaswa kujivunia navyo.
We're proud of the things that we don't have to be proud of them.
Tunajivunia
We're proud of
kama kwetu balialika pasteri mkubwa kwa kanisa yetu, atakuja kuhubiri mkubwa sana.
that in our church they invite a very famous pastor who will come and preach.
Yule anajulikana nani mapei mingi.
The pastor that is know all the people around the world know him.
Nitaongea tena hata juu ya wachungaji.
I would like to talk even for the pastors.
Wengi wamejivunia juu ya masafari ya injili walifanya.
Other pastors are proud because of their traveling to preach other people.
Waliniita France kwenda kuhubiri.
Just because they called me from France to preach.
Waliniita ku conference kama ni mpei gani Afrika.
They called me from the conference in Africa.
Waliniita Europe na Asia kwenda kupreach the gospel of Jesus.
They called me to Europe to go and preach.
Tunajivunia vitu hatustahili kujivunia.
We're proud with the things that we're not supposed to be proud of.
Kujivunia sababu kanisa yetu inakuwa na mali mingi.
Or to be proud because of our church has
Become rich.
become rich.
Tunajivunia mali ya kanisa.
We're proud of the things we have from the church.
Nisikilize mzuri ndugu.
Listen carefully.
Nisikilize mzuri.
Listen carefully.
Sababu ya hivi vitu vyote na uoga wa Mungu umepotea katika makanisa.
Because of all these things, and we're not scared from God in the church.
Sababu ya kiburi na uoga wa Mungu umepotea kanisani.
Because of that pride, we're not afraid in the church.
Sababu ya kujivunia,
Because we're proud of something.
uoga wa Mungu umepotea.
The afraid from God is lost.
Sababu ya hiyo, kanisani inakuwa nafasi ya kufanya makomedi, mateatra,
And because of that, in the church has been a place to act and do comedy.
inakuwa nafasi ya kuchezea.
It has become a place to play.
Tunakuja nafasi ya kuchekesha watu.
It has become a place to come and play and make people laugh.
Tumesaulika jambo moja.
We have forgot something.
Bwana Yesu amesema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Jesus said, my house, it will be called the house of prayer.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
My house. It will be called the house of prayer.
Kanisa inakuwa nafasi ya kuchezea.
The church has become a place to play with.
Na sababu ya hiyo,
And because of that,
sababu ya kuogopa watu wasikimbie kanisani,
and because of being afraid, so people will run away from the church.
tunaanza shindwa kuambia ukweli.
And we can't even tell them the truth.
Sababu nikahubiri hii, watu watakimbia kanisani.
Because if I preach this word, people will run away from the church.
Nikahubiri watu waache ulevi, watu watakimbia kanisani.
If I will preach people to stop drinking, people will run away from the church.
No.
No.
Nikisema watu waache sigareti, watakimbia kanisani. No.
If I tell people to stop smoking, they will leave the church.
Nikisema watu waache madivorce, bibi na bwana kuachana, watu watakimbia kanisani.
If I preach people to stop getting divorced, people will run away from the church.
No. Sikiliza ndugu wapenzi, sikiliza watumishi.
Listen, my beloved. Listen.
Sio kila mahubiri ya kwamba watu watakupigia makofi.
It's not all preachers that the word people will clap their hands for you.
Sio kila mahubiri kwamba watu watapiga makofi wanashangilia.
It's not all the preaching that people will clap their hands and be excited with it.
Kuna mahubiri ingine yatatuma watu wakuchukie.
There are other preachings that will cause people to run away.
Kuna mahubiri ingine yatatuma watu wanakimbia kanisa.
There are other preachings that will cause people to run away from the church.
Tatizo tunapenda kufanya wenye dhambi kanisani wajisikie weko à l'aise, comfortable.
The problem is that we want to make the people who sins to feel comfortable.
Dhambi ni lazima kuyachongea yawe wazi.
Sins, we must report them.
Dhambi ni dhambi.
Sin is sin.
Kama uko muongo, acha uongo.
If you always lie, you have to stop.
Kama uko mzinifu, acha uzinifu.
If you A prostitute, you have to stop.
Kama uko mlevi, acha ulevi.
If you're a drunkard, you have to stop.
Kama uko na kiburi, acha kiburi.
If you always feel proud of yourself, you got to stop.
Sikiliza ndugu mpendwa, kama nimewaambia vitu vyote hivi,
Listen, my beloved. If I told you all of these things,
sababu Yesu akuona watu walikuwa wanatembea naye.
just because Jesus didn't see people who were walking with him,
Yesu hakusikia hata mmoja aliyemgusa.
he didn't feel anyone who touched him.
Walizania wanamgusa Yesu, bali hawakumgusa Yesu.
They thought that they touched Jesus, but they didn't.
Walizania wanatembea na Yesu, bali hawakuwa wanatembea na Yesu.
They thought they were working with him, but they wasn't working with him.
Walizania weko njia ya sawa,
They thought maybe they were in right way, but they weren't in right way.
bali hawakuwa njia ya sawa.
But they're not.
Nilipenda sasa kukwambia ndugu, kulikuwa mwanamke mmoja alipokuja nyuma ya Yesu.
I want to tell you this. There were this woman. She came behind Jesus.
Alikuja nyuma ya Yesu na alipomgusa Yesu, Yesu akasema, kuna mtu mmoja amenigusa.
She came behind Jesus. And once she touched him, and Jesus said, there is someone who touched me.
Kuna mtu mmoja amenigusa.
There is someone who touched me.
Ndugu yangu mpendwa, ninaweza kusema neno la leo tumekuja ni kwa ajili yako.
My beloved, I can say this word, we come here is because of that woman.
Yule mwanamke mmoja ninaweza kuwa ni wewe.
It might be I say, that woman, it might be that woman.
Nimesema yule mwanamke inaweza kuwa ni wewe. Inaweza kuwa ni wewe sababu ya shida unaopitia, sababu ya shida ambayo ulipitia.
It might be that because of the problem you are because of the problem you are passing, that woman, it could be you.
Yule mwanamke anaweza kuwa ni wewe. Ulizarauliwa sana, ulitupiliwa sana, watu walikutukana sana, hakuna mtu alikupangia vizuri.
It might be you're the one who was rejected with people. Maybe people insulted you. And no one who said anything.
Na leo Bwana ametambua maisha yako,
And today, Lord recognize your life.
na leo Bwana anakutembelea leo.
And today, God is visiting you.
Sasa kitu moja nipenda kuambia, Yesu alikuwa anapita kwa njia.
And one thing I would like to tell you, Jesus was passing on his way.
Yesu hakwenda kwa nyumba yule mwanamke.
He didn't go to the house of that woman.
Mwanamke alikamata decision, sababu alijua leo ndio siku yangu ya bahati.
The woman took her decision because she knew that today is my lucky day.
Alijua ni siku ya bahati yake.
Because she knew that was my lucky day.
Tafuta kumalizia kwa kukwambia,
I want to finish with telling you this.
Biblia inasema kwa ajili ya yule mwanamke,
The Bible says, for that woman,
mwanamke aliteseka sana.
she has been passed through many problems.
Hakujua kwamba hiyo siku atapata jibu lake.
She didn't know that from that day she will be answered.
Hakujua ile siku kama atapata uponyaji wake.
She didn't know that from that day she would get healed.
Hakujua hiyo siku kama Bwana atamtizama.
She didn't know that the Lord would look at her.
Hakujua hiyo siku kama maisha yake yatabadilika. Jesus help us.
She didn't know that from that day her life would be changed.
Jesus. Hakujua hiyo siku kama ataitwa mwanamke msafi.
She didn't know that from that day she would be called a clean woman.
Hakujua hiyo siku kama ni siku ambayo Bwana alifanya kwa ajili yake.
She didn't know that that day was the day that God would do a miracle.
Ilikuwa asubuhi kama asubuhi yote.
It was in the morning as usual.
Ilikuwa mchana kama mchana wote.
It was just the noon as usual.
Mwanamke alisema ndani mwake, nimeisha jaribu waganga,
The woman said inside her, I tried all doctors.
nimeisha jaribu wadokta,
I tried to all doctors.
nimeisha uzisha mali yangu yote.
I sold everything.
Nimesikia kuna mtu anapita njiani.
I heard someone was passing on his way.
Wache sasa niende nikajaribu.
Let me go ahead and try.
Wache sasa nikajaribu kwa huyo mtu.
Let me go ahead and try to this person.
Ndugu yangu mpendwa, ni wakati wa kujaribu sasa Yesu.
My beloved, it's time for you to try Jesus.
Ni wakati wa kumwomba Mungu kama vile haujawahi omba.
It's time for you to pray to God as you never prayed.
Inawezekana.
It might be.
Leo ni siku Bwana alipenda kutembelea.
Today is the day God wants to visit you.
Inawezekana.
It might be.
Leo Bwana alipenda kubadilisha maisha yako.
Today God wants to change your life.
Inawezekana.
It might be.
Bwana alipenda kubadilisha maisha yako.
God wanted to change your life.
Ndugu yangu mpendwa, nitakuomba tusimame mahali ulipo.
My beloved, I would like us to stand up wherever you are.
Biblia inasema
The Bible says
mwanamke yule alizarauliwa.
that woman was rejected.
Mwanamke hakukuwa anaheshimika tena.
No one respected her.
Ndugu yangu, umekataliwa sana.
Song. My beloved, you have been
Ndugu Yangu, kuna mara unalia ukishakuwa nyumbani kwako.
My beloved, it might be you have been crying.
Ndugu yangu, inawezekana unapokuwa nyumbani unamlilia Mungu
It might be that when you're in your house, you always cry.
na unamwambia Baba, juu ya nini mimi tu niko napata shida?
And you always tell God, why is me always problem?
Na unamwambia Baba, juu ya nini familia yangu haiendelei mbele?
And you tell him, why my family is not
Baba, juu ya nini mie tu siolewi, wengine wanapata mandoa?
Father, why I'm not getting married and others are getting married?
Baba, juu ya nini mimi sipati kazi, wengine wanapata?
Father, why am I not having a job and others are getting jobs?
Baba, juu ya nini tu familia yetu mko wa masikini?
Father, why in my family I'm the only one?
Kuna wakati unakaa katika nyumba yako
There is sometimes you see you're in your house and you start crying
na unaanza kulia machozi, unaangalia ni nani atakupanguza machozi, na hata umekosa wa kukupanguza machozi.
and you look for anyone who can cry and you can't get him.
Unaangalia uzito wa shida yako, unaona inakuwa kubwa mno.
And you can see how hard the problem is. And you see how big the problem is.
Ni nani atanisaidia?
And you say, who can help me?
Bali nimekosa msaada.
And you can't get help.
Biblia imeniambia katika Mathayo 2:6
The Bible says in Matthew 2:6,
asema, ewe Bethlehemu, Bethlehemu,
oh, they say, you Bethlehem,
wewe ni mji mdogo katika Yuda,
you are a very small village in Judah, but through you,
bali katika wewe patatoka mfalme.
they will become a king.
Katika wewe patatoka mfalme.
From you, they will become a king.
Inawezekana ndugu mpendwa, katika nyumba yako unaonekana kuwa wa mwisho.
It might be, my beloved, in your house, the people see you as the last person.
Inawezekana ndugu, kwa wajirani yako unaonekana kuwa wa mwisho.
It might be. To your neighbors, you are seen as the last person.
Inawezekana ndugu, katika watumishi wote unaonekana wa kudharauliwa.
It might be. For all servants of God, they're just rejected.
Inawezekana ndugu, katika kanisa lako wanakudharau.
It might be. From your church, they reject.
Nitapenda tena leo kukwambia, Bwana amejua tatizo lako.
I want to tell you again, God knows your problem.
Anasema katika wewe kutatoka mfalme.
And He's saying they will become a king.
Ambaye anasema inawezekana wewe unaweza kuwa solution kwa ndugu yako, unaweza kuwa jibu kwa marafiki yako.
And He said, it might be. You can be the solution. You can be the answer to your friend.
Basi kwa sababu ya hiyo, nitapenda ujiache kwa Bwana.
And because of that, I would like you, my friend,
Inawezekana tangia ulifika hapa hujamwambia Bwana kitu.
it might be since you came here, you haven't told God anything.
Inawezekana ulikuja na hitaji, umwambie Bwana kitu kimoja tu.
And it might be you came with a request. Just tell God one thing.
Inawezekana unafikiria uko unamfanyia Mungu kazi na Baba hajatambua hiyo kazi uko unamfanyia.
It might be. You think that you're serving God, but Father, God hasn't recognized you.
Umwambie Baba, napenda kukutumikia kwa moyo wote.
Tell him, I want to serve you with all my heart.
Mwambie Baba, nijulishe njia ya mimi kufuata.
Tell God, let me know the way to follow you.
Unaweza fikiri unatembea na Yesu, kumbe umeshamwacha Yesu zamani.
I might think that you walk with Jesus, but you already leave.
Unaweza fikiri uko naimba na Yesu, kumbe Yesu alishachana na wewe.
You might think that you're with God, but He already left.
Unaweza sema Yesu yuko pamoja nawe, kumbe uko unatembea peke yako.
You might say that you're with Jesus, but you're just walking by yourself.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you.
Baba, gusa watu wako.
Oh, Father, touch your people.
Nimekushukuru Baba, nimesema asante Mungu, kwa maana ulianza kama
I thank you, Lord. I say thank you. Because you start with us
kama vile Alfa na umefika wakati kama Omega.
as Alpha, and then you were like Omega.
Nimekukaribisha tena Baba, nimekuomba Mungu wangu kwa ajili ya mama huyu amefungua moyo wake, kwa ajili ya kaka huyu amefungua moyo wake.
I invite you again, and I pray as because of because of that you have opened.
Baba, nimeamini una uwezo wa kugusa ndugu yangu, una uwezo wa kubadilisha maisha yake, una uwezo wa kubadilisha nyumba yake.
Father, I believe you can touch, change the
Baba, umguse sasa hivi. Baba, mubadilishe sasa hivi. Baba, mupatie sawa na imani yake. Pokea sawa na imani yako.
Let's faith.
Pokea vile unaomba. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea zawadi ya Bwana. Asante Bwana, asante Baba. Nimekushukuru Mungu, nimekushukuru Alfa na Omega kwa kuwa pamoja nasi. Baba, uinuliwe kwa kujibu kila mmoja. Baba, uinuliwe kwa kutusikiliza. Tunaomba Baba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mmoja aseme amen.